Na Malkia Priska, ambapo tutakwenda kusherehekea kwa ajili ya kufunga pingu za maisha, na hii itakuwa ikipelekea ukamilifu wa mtumishi Mordekai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, Bwana asifiwe.
Amina, shikamoo.
Marahaba za leo.
Naiona furaha na tabasamu.
Okay, kwa kweli huyu ni kijana wangu wa pili anaitwa Mordekai Crispin Madembwe ambaye kwa kweli na yeye ametimiza jambo muhimu siku ya leo na kuweza kupata mke wake. Unajua sisi wazazi wakati unapoona mtoto wako anaoa au anaolewa unajisikia vizuri kwa sababu kuna historia mpya inatengenezwa. Hasa kama inatengenezwa unaletewa mkwe, unaongezewa mtoto. Unajisikia vizuri.
Hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Pengine tufahamu familia yenu ina watoto wangapi?
Familia yetu sisi na watoto watatu. Watoto wote watatu ni wa kiume. Kwa hiyo mimi ni kwenda kuoa tu. Napiga hodi tu.
Hongera sana. Na hii ni harusi ya kwanza au ni harusi ya pili?
Na hii ni harusi ya pili. Ya harusi ya kwanza ilikuwa mtoto wetu anaitwa Yohana Madembwe na Grace Kaganga, na hii ya pili ndo ya kijana wetu huyu Mordekai pamoja na Priska.
Sawa, umekuwa mzoefu. Hebu tuambie experience yako kutoka ile harusi ya kwanza na hii harusi ya pili, changamoto zipi umezipitia?
Ya, kwa kweli changamoto zipo. Kwa mfano ile harusi ya kwanza ni kwa sababu ilikuwa ya kwanza. Kwa hiyo alikuwa hata sina chochote ninachojua na hamna uelewa unaelekea wapi. Lakini hii ya pili imekuwa angalau hata haikunipa pressure sana kwa sababu nimeshajifunza uzoefu wakati ile ya kwanza, kwa hiyo changamoto nikazitatua mapema. Japo huwa ziishi sana moja kwa moja, lakini huwa kuna namna yake fulani ambayo watu unapita, lakini unajua hii nitatatua kwa namna hii, nitakwenda kwa namna hii. Kwa kweli kwa kifupi haijanisumbua.
Okay, neno lako kwa kijana wako ambaye sasa ameingia katika ndoa, unamwambia nini?
Kwa kweli namwambia kijana wangu jambo la kwanza, ndoa sio kitu cha mchezo mchezo. Akakae vizuri na mke wake, ampende. Akishampenda wala hataona madhaifu yoyote katika maisha yake. Yaani ukimpenda, upendo Biblia inasema inafunika, inastiri wingi wa dhambi. Kwa hiyo kila kitu kinafunikwa. Kwa hiyo mimi binafsi kwa kweli namtakia maisha mema, aendelee mbele, asimwache Mungu, atumike na Mungu kwa sababu yeye ni mchungaji. Basi yale anayotaka kufundisha aanze kufanyia kazi yeye mwenyewe.
Nikushukuru sana mchungaji.
Asante sana Pasco, Mungu akubariki sana. NYTV, Mungu abariki, songeni mbele. Nafurahi sana kwa sababu yani leo anapojua eti leo kwenye ndoa ya mwanangu nakumbuka tukiwa kikazi zaidi katika tunafika Geita, wapi kule nani Mwanza na maeneo mbalimbali. Kwa kweli najisikia vizuri sana.
Asante sana.
Amen, amen, asante. Amen, asante.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, hongera sana. Naona una furaha. Furaha yako inatokana na nini?
Kwa kweli nafurahi sana. Furaha yangu inatokana kama mzazi kufika hatua mtoto akakuheshimu, akamheshimu Mungu. Kikweli inaleta furaha sana. Kwa kijana wangu kufikia hatua kama hiyo, najisikia furaha.
Hongera sana mama.
Asante sana.
Ni kijana wako ngapi?
Kijana wangu wa pili.
Na ni wa pili kuozesha, umeshai kuozesha au ni wa kwanza huyo?
Nimeshawahi kuozesha wa kwanza, huyu wa pili.
Tupe experience yako kwa mtoto wa kwanza na huyu mtoto wa pili.
Mtoto wa kwanza kwa kweli ilikuwa tofauti sana kwangu. Mtoto wa kwanza yani sikuhangaika sana, yani sana sana. Huyu mtoto wa pili sijui kwa sababu alikuwa yupo karibu sana mtoto wa mama mama vile. Kwa hiyo yani nikawa mtu wa pilika pilika. Hiyo ndio tofauti.
Okay, hongera sana mama.
Asante sana.
Mmeunga sasa, familia zimekuwa ni mbele. Unamwambia nani, unamwambia nini mkwe wako ambayo sasa mmeunganisha ukoo? Unamwambia nini?
Namwambia karibu nyumbani, ajisikie nyumbani. Yani anavyoona maisha yetu ndivyo tulivyo hivyo hivyo. Yeah.
Kijana sasa anaanza kuanza ndoa mpya na kwake ni ngeni, lakini yako mengi ambayo pengine amejifunza kutoka kwenu nyinyi wazazi, kwa sababu mmekaa naye kwa muda wa kutosha. Neno lako ambalo unamsisitiza nalo kwenda kulifanya katika ndoa afanye nini?
Neno langu mimi nitamsisitiza kwamba ampende sana mke wake. Ampende sana na amsikilize sana mke wake. Alafu mimi napendaga kuwaambia maisha yetu tulioishi, yani anasema sana kwao. Kwa hiyo natamani wenyewe wafanye mara mbili zaidi.
Ehe, yani maisha yao yakawe ni maisha ya mfano kwa wengine na watu wengine wakayatamani. Ya.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amina, asante sana. Ubarikiwe.
Asante sana.
Haya baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana harusi nzuri, hongereni sana.
Amina za uzima. Asante sana.
Naiona furaha yako.
Alafu nimefurahi kweli kweli.
Anayekutazama unamwambia nini siku ya leo?
Namwambia siku ya leo ni siku ya ndoa yangu takatifu. Namshukuru Mungu imefika salama. Kwa muda mrefu nimekuwa nikingojea na hatimaye nimempata mke wangu Priska rasmi.
Hongera sana.
Asante sana.
Ni michakato ipi umeipitia mpaka kufikia hatua hii?
Michakato imekuwa mingi, migumu na mizito, lakini Mungu ametuwezesha, maana tumekuwa na safari ndefu kidogo, kwa sababu imekuwa kwanza ni mchakato wa muda mfupi, lakini ukiwa na pilika nyingi. Maana mimi naishi Dodoma, kutoka Dodoma kuja Dar, kufanya ni pilika nyingi, na mwenzangu yuko nani pale alikuwa Morogoro, lakini Mungu mwema, hatimaye leo tuko mke na mume mahali hapa, tunamtukuza Bwana kwa kweli.
Hongera, hongera sana.
Asante sana mkuu.
Pengine una neno gani la kumwambia huyu bibi harusi ambaye unaye hapa pembeni siku ya leo?
Ninachomwambia kwamba ninampenda na ninashukuru kwa sababu ameamua kuwa sehemu ya maisha yangu ya milele daima mpaka kifo hapo. Na mimi namuomba Mungu tusife. Tuendelee kuwepo.
Jamani watazamaji wetu wa NY TV, ndio furaha ya bwana harusi, jinsi anafurahi jinsi ambavyo ameweza kumpata mke, na anasema kwamba amekuwa na mchakato mrefu, lakini hatimaye leo hii ameweza kuwa na mke wake pembeni, kama unavyomuona anafurahi, anatabasamu. Bibi harusi, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina kaka.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Wanayekutazama pembeni anataka afahamu jina lako, unaitwa nani, na pembeni yako aliyesimama anaitwa nani?
Naitwa Priska, wa pembeni yangu anaitwa Mordekai au mume wangu.
Ewa.
Hongera sana.
Asante.
Unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia furaha sana, ila najisikia vizuri kwa sababu ni siku ambayo nilikuwa nikitegemea kwa muda mrefu. Nimefurahi hatimaye imetimia. Yeah.
Sasa hivi mmeunganika, sasa mmekuwa ni ukoo mmoja, umetoka ukoo mwingine umeingia ukoo mwingine. Nini utafanya katika ukoo mpya huu?
Upendo, mshikamano ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi.
Nikupongeze sana na hongera sana.
Asante.
Una neno la kumwambia bwana harusi?
Nampenda.
Asante. Nakupenda. Nampenda.
Watazamaji wetu wa NY TV, kama jinsi mnavyoona kwamba ni maharusi ambao wana furaha kwa kweli siku ya leo, wamefunga ndoa, wanaenda kuanza maisha mapya. Mungu awabariki sana.
Amen, amen.
Amina, tunashukuru sana.
Asante sana.
Aya.